Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo, tusalimiane. Wanasiasa wanazidi kujipanga kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. William Ruto na Raila Odinga wanazidi kujipanga. Je, wewe mwananchi, wewe mama mboga, wewe kijana wa bodaboda, wewe mama yangu, wewe baba yangu, umeweza kupangwa wapi? Wanasiasa wao wanazidi kujipanga waone jinsi ambavyo wataendelea kunufaika. Sisi tumeweza kuwekwa wapi? Inamaanisha nini? William Ruto, rais wa taifa la Kenya, naye Raila Amolo Odinga, siku ya Jumatatu tarehe 24 Februari mwaka 2025 walipatana kwenye ikulu ndogo ya Mombasa, mahala ambapo waliketi wakazungumza zaidi ya masaa mawili kabla ya kukuja hewani na kuwahutubia wananchi. Raila Odinga na William Ruto wakaafikiana makubaliano. Kwenye hiyo picha kuna vitabu ambavyo unaona kwenye meza. Hayo ni makubaliano ambayo Raila Odinga na William Ruto waliweza kuafikiana. Tunaelewana? So wao wanazidi kujipanga, familia zao zinazidi kupangwa jinsi ambavyo watanufaika. Wewe je? Katika makubaliano hayo sijawahi wadanganya kitu, unajua wapenzi watazamaji, na siwezi nikawadanganya. Wamekwisha kubaliana kwamba Raila Odinga aweze kupewa nafasi ya waziri mkuu, Prime Minister, baada ya kupoteza kiti cha African Union ili kuweza kumsaidia William Ruto kuendesha taifa la Kenya. Katika makubaliano hayo vilevile wakaelewana kwamba afisi ya prime, yani ya afisi ya opposition leader iweze kuundwa. Sijawahi wadanganya na mtaniambia hili. Automatically ile BBI ambayo William Ruto aliweza kuikataa imerudi. Kitu ambacho kimeweza kusalia, wapenzi watazamaji, ni makubaliano hayo ambayo Raila Odinga na William Ruto wamekwisha tia sahihi. Kwenye picha ambayo nimekuonyesha pale chini kuna vitabu viwili. Makubaliano yale kuchukuliwa bungeni, yajadiliwe na yapitishwe, kisha yaweze kutiwa sahihi ya kuwe sheria. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Vile vile waliweza kuelewana kwamba Raila Odinga aweze kupewa nafasi nyingi kuelekea kwa mrengo wake, nafasi za principal secretaries, nafasi za uteuzi kule bungeni. Officially tuliweza kuona opposition leader, mrengo wa upinzani uliingia ndani ya serikali. A half of the cabinet secretaries ni wake Raila Odinga. Nikutajie Hassan Ali Joho, John Mbadi, Opiyo Wandayi, tuko na Wycliffe Oparanya, Beatrice Askul pamoja na wengine. Hassan Ali Joho pamoja na wengine. Sasa orodha ya makatibu ambayo itakuja utaona wake Raila Odinga wamewekwa pale. Tangia Raila Odinga alipoweza kustaafu mwaka 2012 kama waziri mkuu, Prime Minister, William Ruto amekuwa akimuita Raila Odinga former Prime Minister. Kithure Kindiki has been calling Raila Odinga former Prime Minister. If I say Raila Odinga has officially given the Prime Minister seat Nitakuwa nimekosea? Hapo nyuma walikuwa wanamuita former. Kipindi ambapo Raila, William Ruto, Kithure Kindiki na kina Gladys Wanga walikuwa Mombasa, Kithure Kindiki na William Ruto called Raila Odinga Prime Minister. Officially amekwisha pewa hiyo nafasi, na tuliweza kuona viongozi wa serikali akina Samson Cherargei, akina Aaron Cheruiyot, akina Nelson Koech wakisukuma kwamba Raila Odinga aweze kupewa nafasi ya Prime Minister. Huyu hapa ni Kithure Kindiki akimkaribisha Raila Odinga aweze kuzungumza kwa kumuita Prime Minister.
Tumetarajia kama taifa. Tunashukuru Mungu ya kwamba hata baada ya shughuli hiyo mumeendelea kushirikiana, kuongea, kushauriana ili tuweze kusaidiana kama taifa, kwa sababu taifa letu litasonga mbele kama wewe utaendelea kushirikiana na viongozi wote. So Your Excellency, I just want to take this opportunity just to thank you and also to thank Prime Minister Raila Odinga for the continued collaboration during our quest as a country for the leadership of the African Union Commission. And even if that activity did not bring us success, we are very grateful because it has solidified our unity, profiled our country well, and today Africa knows that Kenya is a strong nation and Kenya has a big contribution to make for the success of Africa. So Your Excellency, my task this morning is just to maybe invite the two of you to make some remarks as you may find necessary, so that you can help us navigate the future going forward. And without much ado, I want to invite the Prime Minister to make a few comments, and after he finishes, he can invite you to make your comments, Your Excellency. Welcome, Prime Minister Raila Odinga.
Ladies and gentlemen, itifaki ama ukipenda protocol iliweza kuvunjwa. Naibu Rais Kindiki akamwalika Raila and then Raila akamwalika nani? William Ruto aweze kuzungumza. Could I be wrong if I say that William Ruto has offered Raila Odinga a prime minister docket? Takuwa nimekosea kweli? Hii serikali ndio imekuwa ikiita Raila Odinga former prime minister. Could I be wrong if I say that Raila Odinga has captured now the government? Naye William Ruto alipoweza kusimama aliweza kumuita Raila Odinga prime minister. Hakuweza kutaja mahali popote former prime minister, alitaja prime minister. Could I be wrong if I say that Raila Odinga has been given the prime minister docket now? What is waiting is the parliament to discuss and pass what Raila Odinga and William Ruto agreed in Mombasa.
Much, ladies and gentlemen. Prime Minister Raila Odinga, distinguished leaders who are here, ladies and gentlemen, let me also echo the words that have been ably put by both the Deputy President and Prime Minister Raila Odinga, that this morning we met here to bring closure to our candidature as a country through Raila Odinga for the Africa Union Commission Chair. As you are all aware, when Prime Minister Raila Odinga announced that he wanted to run for the position of Africa Union Commission Chair, as president and leader of this country, Raila Odinga being a leader in our country and a candidate, I took the position that this was not about Raila Odinga the person, It was equally about Kenya, the country. And we processed his candidature through cabinet, and cabinet took the decision that we were going to deploy support from the government of Kenya, as has been done before, to support the candidature of Raila Odinga.
Yale ambayo Raila na William Ruto walikwisha kubaliana hapa yataenda kutoa mwelekeo wa kisiasa kuanzia sasa hivi mpaka mwaka 2027. Tayari William Ruto alionekana wazi hataki kumwachilia Raila Odinga. And that is why ameweza kumpea kiti cha Prime Minister, ndiposa Raila Odinga abaki ndani ya serikali aweze kumsaidia William Ruto kushinda kiti cha urais. Katiba haina kiti cha Prime Minister. Kuna wale ambao watashangaa kuniuliza, Mr. Eagle Ezra, katiba haina kiti cha Prime Minister, kitatoka wapi? In Kenya everything is possible kama serikali inaunga mkono. Watakarabati katiba waweze kumpea Raila Odinga kiti ndiposa aweze kutulia. Unanielewa wapenzi watazamaji? So from now henceforth you should prepare to call Raila Odinga a prime minister. And the reason as to why William Ruto has initiated the prime minister seat for Raila Odinga is to ask Raila Odinga for his support in 2027 general election. Kwa sababu William Ruto amekwisha gundua kwamba ground haiko na yeye. Kwa hivyo anategemea Raila Odinga aweze kumsaidia. Unajua William Ruto ni kama yule mwanafunzi pale shuleni mwenye alikuwa anachukua loka yake anakaa karibu na mwanafunzi ambaye ni chopi, mwenye mwanafunzi ambaye anajua hesabu, mwanafunzi ambaye anajua historia, mwanafunzi ambaye anajua Kiingereza, mwanafunzi ambaye anajua Kiswahili, ili yule mwanafunzi mwerevu kipindi ambapo atakuwa anaandika majibu yake, huyu mwanafunzi mwenye hakukuwa anasoma anategemea yule mwanafunzi mwenye amesoma aweze kurudisha karatasi hivi ndiposa aweze kukopi. And that is what William Ruto is depending on. Amulete Raila Odinga akae karibu na yeye, then kutoka hapo Raila atoke nje aende kuambia wafuasi wake kwamba waweze kumpigia William Ruto kura. Tayari Raila Odinga ameweza kusema kwamba he will be consulting, he will be engaging his supporters. Trust me, Raila Odinga is the prime minister. Nyinyi akina mama mboga, nyinyi vijana wa huko chini wa bodaboda, nyinyi watu ambao hamjiwezi, mumeachwa wapi? Matajiri wanazidi kujiweka pamoja, maskini tukiwa tunazidi kutengwa. Na hawa ndio wale ambao waliweza kutuambia kwamba serikali itakuwa ya mama mboga na vijana wa bodaboda, haitakuwa serikali ya matajiri. I'm not against Raila Odinga's docket, but let me tell you, Raila Odinga together with William Ruto, they will go home come 2027. Trust me. Wakenya wameweza kukataa hiyo skimu yao. God bless you.